Karibu tena kwenye Mambo TV, niite Jewis Petit Prince nikiendelea kutolea habari ya wasanii wakubwa. Na leo tunapata nafasi ya kumzungumzia msanii mkubwa ambaye anajulikana kwa jina la kbees Jones. Ni msanii ambaye anaachia vitu poa, lakini amepotea na baada ya kutoka kwenye kundi fulani, na ndio maana amefulia kweli kweli. Na leo tunapata nafasi kubwa ya kukutana naye live ya kumuuliza mawili machache. Huyo msanii vipi bwana?
Poa poa bwana mtangazaji.
Vipi hali kwanza?
Hali inaendelea vizuri kabisa.
Ni kwema?
Ni kwema kabisa.
Vipi hali ya jamaa?
Jamaa iko fresh barida nini, iko nguvu sana jamaa.
Imesemekana mtandaoni msanii umepotea. Ni nini ambayo inakusibu umepotelelea hivyo?
Kupotea sio kwamba nimepotea. Kwa jinsi watu wanavyosema kwamba nimepotea, sijapotea kivyo. Ya, sema nimepumzika kidogo kwa sababu kuna mazoezi fulani hivi ambayo inatokea, yani kuna vitu fulani ambavyo haviko sawa.
Vitu sasa vile vitu gani msanii?
Vitu ambavyo haviko sawa ni vitu ambavyo vinahusiana na mambo ya kufanya audio nini, kutoa video, kwa sababu kwanza mimi natumika peke yangu.
Unatumika peke yako.
Na kama unavyojua mziki wa wetu wa town hapa Kalemie nyumbani hapa nini, ni mziki ambao haulipi kwanza. Msanii anajitegemea mwenyewe na hakuna management nini. Kwa hiyo ndo kuna vitu baadhi ya hivyo ambavyo vinanifanya ya mambo iwe vile.
Sasa msanii, toka utoke kwenye gundi la Soma Namba na ufungue gundi lako la BAG Goga, kuna mambo ilitokea fulani ili utoke kwenye kundi hiyo na uanze kundi lako ama vipi?
Kitu hakujatokea ugomvi wala nini, lakini kuna kitu ambacho kimenifanya mimi hadi nikatoka pale Soma Namba Team Genge. Ni kitu gani? Ni cha kwanza ni ushirikiano.
Ushirikiano.
Cha pili ni yani usikilizano tena. Kwa sababu jinsi tulikuwa watu wanne kwenye team, lakini tulikuwa nasikilizana wawili wawili.
Watu wanne.
Ya mimi na Popson tulikuwa tunasikilizana. Fire na Dogo Dems nao wanasikilizana kivyao.
Yani ni kama vile mnagablana hivi katikati.
Kama vile tunagablana kwa jinsi tulivyofahamiana mbeleni. Sisi tulifahamiana mimi na Popson tukawa marafiki sana, wale nao gisi walifahamiana vile tukachangana vile. Kwa hiyo ikawa vile. Unaona?
Yani ilikuwa kama kuna ugomvi fulani hivi wewe na mtu mmoja na mwingine na mtu mwingine.
Yani nini? Na tena gundi ambayo pale tujishindanishe na matimu ya nje, sisi tulikuwa jishindanisha sisi wenyewe.
Oh la la.
Wao hawezi kuimba kunizidi. Wewe hivi na hivi. Ndio kwa maana uone mimi Soma Namba pale nimefanya ngoma tatu.
Ngoma tatu.
Acha Malaya, nimefanya Sisi Madogo na nimefanya Bangi.
Acha Malaya.
Kwa hiyo wenzangu wote kuna wale wamefanya ngoma kenda, 10, 12 vile. Lakini mimi nimefanya tatu kwa sababu cha kwanza nilikuwa naangalia faida muziki jinsi unavyoenda. Sisi tulikuwa fanya muziki tusikike tu mtaani. Sio jimbo nzima wala nani province nzima hii. Hapana. Kwa hiyo mimi kitu kama na kile ni kitu ambayo mimi mwenyewe na malengo yangu kesho niwe mtu fulani. Kwa hiyo nilikuwa naenda na muziki, nasema hii muziki kweli tukifanya hivi siku gani tutafanikiwa?
So yani ni kusema ulitoka hapo kwanza kwa sababu ya fujo. Na ya pili umetoka ili upate mafanikio kwenye muziki wako. Yani toka utoke mafanikio gani ambayo umeshapata?
Tangu nitoke hakuja kwa mafanikio yoyote kwa sababu tangu nitoke BAG siachia hata kazi moja.
Na kama nikikumbuka tangu utoke kumeshapita hata miaka fulani hivi au miezi fulani ama?
Tangu nitoke BAG naamini kama mwaka mmoja sasa na miezi Baadhi ya miezi.
Mwaka mmoja. Yaani hakuna hata ngoma ambayo naweza sema tangu nitoke kwenye kundi lenu na nimefanya vitu poa, yani vitu ambao nimetosha ili niwatise navyo ndo hivi, yani hakuna ama viko.
Kwenye hiyo kuko kwa sababu cha kwanza mimi nilikuwa nachofanya ni kutengeneza timu kwanza iimarike, niwe na msimamo. Kwa sababu nisikuwe tena na lalalala. Kwa hiyo nijinyooshe tu mara moja niwe free, niwe vizuri. Kwa hiyo nilikuwa tengeneza mambo yangu kwanza iwe vizuri.
Okay. Yani kwa dakika hizi yani tuseme umekuwa free.
Kwa dakika hii nakuwa free kwa sababu kuna ma project kabisa ambayo imeshapangiliwa ya.
Sasa hivi unawaiaga kuacha muziki na wasanii wakubwa unawazaka hivyo ama vipi?
Ya, kufanya mziki na wasanii wakubwa.
Kama vile msanii Cannabis, BOB.
Ya, wasanii wa hapa hapa town wapo wengi ambao mimi natakaga kwa vile kwa sababu wasanii wakubwa hapa town Kalemie washakuwa wengi sana. Ya.
Yaani kwa hao wakubwa hakuna ambayo unakuwa na waza hata unamliliaka au do mkubwa mdogo huyu nimejileta mbele tuimbe nini? Hakuna.
Kwa wasanii kama wale wapo. Hata leo hii nataka nifanye nao kolabo lakini uwezo haujafika kwa fanya nao nani.
Yaani uwezo ukifika tayari hapo unaachia.
Ya, uwezo ukifika nani. Hata jinsi nilivyo hivi akinikubalia tunafanya kazi. Kwa sababu kama uwezo wa kuimba huko.
Afanya kazi.
Yeah.
Yaani hapa tuseme uko free kila upande.
Yaani hapa niko ngangari. Yaani hakuna kitu kitacho nishinda hapa hivi.
Sasa mashabiki wako wengine walikuwa wameshakuacha, wameendelea na kundi lile. Na wengine hawajui kama wameshafungua kundi. Na wakitaka wakupate kwenye kundi lako wanaweza kuandika aje kwenye internet aje?
Kwa mitandaoni wanaweza andika tu kbees Jones, kbees Jones hapa ukiandika tu kbees Jones na tayari utakuta channel yetu ama utakuta nini channel yetu ya YouTube. Hapa channel ya YouTube pale kuna team BAG Goga, maana ukiandika tu kbees Jones na timu yenyewe itajitoa. Hata Facebook nini tuna page kabisa ya BAG Goga. Ya, yani ukiandika tu BAG Goga.
BAG Goga, yani hapo wanakupata free kabisa.
Yani wananipata.
Neno moja kwa mashabiki wako.
Ndio. Neno kwa mashabiki yangu ni wasubirie. Yaani wasubirie katika siku hizi mbeleni ya mbeleni mbeleni hapa. Ya kuna kitu ambacho kitakuja ni ambayo ni kitu kizuri kabisa.
Kitu kizuri.
Ya project mpya.
Ana project mpya yako umesema utaachia ngoma gani ya mlilio gani? Kwa sababu kuna wasanii ambao wamevuma na mapiano nini, wewe utakuwa kwenye upande wa mapiano ama?
Kwa sasa ngoma ambayo inaosumbua sana hapa ni ya mapiano, na kwa sisi marapa ngoma inayosumbua ni drill. Kwa hiyo mimi nitakuja na drill.
Yaani hakuna hata kionjo fulani hivi unaweza tupa ama nini? Kionjo kwa wimbo yoyote tu ambaye unapenda tu kutuachia, yani tuseme tu ni freestyle ndogo tu.
Kionjo kipo. Ya, kionjo kipo na kwa gisi mashabiki wa Mambo TV ama wa kbees Jones, Katrina Uragan wanaotaka wasikie kionjo na niwaburudishe, yani watapata kwa bila tatizo. Yeah. Msinizuru, niko kwiti, maisha ni huru na niko fiti, utaki nuru, sababu hipi, mishafahulu kwa easy iti. Kwanza bado mi kijana, napanga sana, nilianza jana, nasonga bwana. Mabibi na mabwana, bwana mana, mwisho wa siku watakukana, kukusaliti na kukutukana. Bebe na ngai, njo tukae, tulile tunda na tufurahi, tuponde mwili na tukinai, mshipa uzame kumwage mai, baba we furahi na watoto, simame tose na ndo kiboko, tobushe nyonso makolo na maboko. Yeah,
Yeah. Nimesikia hapo baba, njoni kumwage maji hapo. Umepangaje hapo? Ni kumwaga maji vipi? Utamwagia na mbeketi wala? Chelewesha hapo bwana.
Kumwaga maji nini? Wewe mwenyewe ushoka mtu mzima unaweza kuelewa.
Mimi ni mtu mzima lakini mstari yako mimi sijapanga. Chelewesha hapo hivyo.
Unajua hata mtu ukikuwa na furaha unaweza hata sikia birthday nini, mtu unamwagilia mpenzi wako maji nini, unamtakia heri ya kuzaliwa. Ya, unaweza ukamwagia maji.
Ya, karibuni tena kwenye Mambo TV, niite Jewis Petit Prince, nilikuwa na msanii wako kipenzi.
Ya, kbees Jones.
kbees Johnson, msanii kipenzi ambaye alitesa watu na muziki wake wa bangi na gundi lile la Soma Namba Team Gang walikuwa wakishirikiana, na amesema ameshaacha kundi lile na kundi lake. Na neno kubwa sana ni support tu, yani msupport dogo, dogo anafanya kazi poa, na dogo kuendelea mbele ni paka kuwe na mkono wa mkubwa, ndio maana wanasema kidole kimoja akivunji chawa. Dogo huyo anafanya kazi poa, na ndio maana nimeachia kipande cha challenge yake ya mziki. Dogo wanamuita jina la kbees.